Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, tutakumbushana na tahadhari ya kuwaomba maiti. Watu wanawaomba waliokufa. Unajua fulani kwamba kafa, fulani kisha kufa, kazikwa. Wewe una matatizo, unaenda kwenye kaburi lake, unaomba pale. Sharifu fulani na kuomba, Sharifu Badawi na kuomba. Watu mpaka wanamuomba Abdul Qadirul Jailani rahimahullah, wanamuomba. Subhanallah. Watu wanaenda kwenye kaburi la Imamu Shafi rahimahullah. Amezikwa wapi? Kazikwa katika nchi ya Misri. Mwanamke anajigaragaza, anajivuruga kwenye mchanga, alafu anainuka Imam Shafi na kuomba, nimeolewa, huu ni mwaka wa 3, sijapata mtoto, nisaidie nipate mtoto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, tunaelekea wapi? Maiti unamuomba kiumbe ambaye hasikii. Allah ameeleza ndani ya Qur'an, maiti hawasikii. Na Allah anasema, analeta challenge, wa insami'u, na kama wanasikia au watasikia maombi yenu, lam yastajibu lakum, hawatakujibuni. Subhanallah, Allahu akbar. Katika surati An-Namli, katika surati Nahli, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika aya 20 aya 21, walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghayru ahya'in wama yash'uruna ayyana yub'athun. Wallah. Walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, hao wanaoombwa, hao nyinyi ambao mpo na akili, hao mnaowaomba hao, la yakhluquna shay'a, hawakuumba kitu, wa hum yukhlaqun, wao bali ndio wameumbwa. Unashindwa kumuomba yule aliyeumba, unamuomba aliyeumbwa. Allah anasema amwatun, hao ni wafu, wafu, ghairu ahyain, si hawapo hai. Wama yashuruna ayyana yubathun, hao mnaowaomba hao hawajui lini watafufuliwa. Mtu unakaa unaomba Abdul Qadir al-Jailani, watu kwenye misiba, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani. Nini maana ya madadi? Madadi ni msaada katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unaimba kwenye msiba madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, hujui maana yake, fahamu ya kwamba eti Abdul Qadir Jailani tunakuomba tusaidie, tunakuomba tusaidie, tunakuomba tusaidie. Abdul Qadir Jailani kisha kufa rahimahullah, kafia katika nchi ya Iraq. Unamuomba, watu wanamuomba Sharifu Badawi. Subhanallah. Tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani? Haifai. Hiyo ni shirki, ni shirki. Watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ameoa mwanamke miaka 5, mwanamke hajazaa, hajapata ujauzito. Anaenda kwenye kaburi la babu, anaenda kwenye kaburi la bibi, anaomba wale waliokufa kwamba wazee tumekuja, tusameeni, siku nyingi tumewasahau, tumewaletea sadaka yenu. Wanakuja na ndizi pale, wanakuja na maharagi, wanakuja na mayai, sijui vitu vya ajabu ajabu, wanatambikia pale kwamba wale waliokufa ndio wampe mimba huyu mwanamke. Subhanallah. Tena angalia ufalme wa Allah, wakifanya haya mambo Allah anajalia huyu mwanamke anapata ujauzito. Sasa watu wanajua kwamba sababu ya huyu kupata ujauzito ni kule kwenda kwenye kutambikia. Watu wanaendelea na hiyo hali hadi kifo kinawakuta katika hiyo hali, mtu anakufa ni kafiri. Subhanallah. Kumbe muda umefika, lakini huyu mwanadamu tustajal, amefanya haraka. Allahu akbar. Wakati mwingine Allah ana mitihani ndugu zangu katika imani. Sasa watu wanaona ya kwamba njia Ya haramu ndio njia ya kufanikisha. Hapana, rejea kwa Allah tabaraka wa taala. Mtihani uliokukuta fanya subra, ndio njia pekee ya kufaulu katika maisha ya dunia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na kuomba waliokufa. Wale ambao wana tabia za kuwaomba maiti, Allah subhanahu wa ta'ala warejeshe katika mustari, Allah wasamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Allah atufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.